Patia.
Nilikupatia 30,000, unaniambia sijui oh, unataka kwenda kufanya sijui nini nini and what what what, kumbe unapelekea another woman. Hakuna kitu kama hiyo, na nitakugonga tena, na nitakugonga tena wallahi.
Okay, mbona mbona hivyo? Ni mimi unanigonga. Unanijua kweli wewe?
Woo! Unijui wewe?
Mbona
Unanijua wewe? Unanijua?
Mimi sijaleta shida yote. Si nini bro?
wewe ndio umeleta hii shida yote? Kwani kwa hii barabara yote?
Nini bana? Nini bro?
Wewe simama hapo.
Acha ujinga bana. Ni nini? Wacha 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 ujinga bana.
Kaa chini, kaa chini.
Sasa
Hii ujinga yote ni wewe umeleta. Alisema, kwani mimi nilikuwa na haja na pesa yako?
Baby, tunaweza ongea baby, rudisha tu baby, tunaweza ongea
bro, si usikiza hata wife yako basi. Sikiza wife yako bana, nataka muongee. Please.
Hakuna kitu narudisha.
Kwani naweza ungeniambia
baby,
Hii si mara ya kwanza.
bro?
Hata ukicheza na mimi ndakuweka 6 feet under.
Bro, mimi sijui sasa.
baby, baby,
Mimi nimekukosea na nini? Personally nimekukosea na
Wewe ni kijana, ushainisikia?
baby, baby, tunaweza ongea baby.
mimi sina ubaya bro.
Eh?
Mimi sina ubaya.
Kijana, ushainisikia?
Mimi sina ubaya bro.
Eh?
Mimi sina ubaya bro. Nini?
Bro,
Bro, sina ubaya bana.
ushainisikia kweli wewe?
Sina ubaya bro. Siongee na bwana yako.
Wewe tulia, wewe na wewe nyamaza wewe.
Ongea na bwana yako. Siongee na bwana yako bro.
Wewe ndio umeleta hii shida yote. Mbona ulikubali afanye interview ya upuzi upuzi hapa?
Ongea na bwana.
Sasa hii muombe Mungu. Sasa pigeni magoti hapo na muanze kuomba. Nataka kila mtu aombe. Uombe kama Mungu atanitoa hizi mashetani zote niko nazo leo. Ama ndawaua. Ndawaua leo. Umenikasirisha sana wewe. Kwanza wewe ndio umeniharibia ndoa wewe.
Sasa bro, tutaomba aje bana. Sasa tutaomba.
Muombe.
Sawa.
Ile verse unajua Biblia soma saa hii. Piga magoti chini uanze kuomba. Omba. Na sitaki ujinga yenu.
Sasa bro ni nini?
Wacha nikwambie, nikipenduka hivi nyuma kama mjaanza kuomba. Nisigeuka kama mjaanza kuomba. Ndapiga mtu risasi ya kichwa saa hii.
Tumuombe tena sauti tu, tuombe, tuombe tu tafadhali.
Nisigeuke nyuma.
Anza anza sasa utaanza aje.
Oh God, come and rescue me, oh my Lord, come, come rescue me, oh God,
Wewe omba pia wewe.
Oh God, come and rescue me, oh God.
oh God, come rescue me.
Nimesema we.
Ni yeye, si ndio? Wala ni yeye. Ni yeye. Madam, madam. Ni
Sirika yenyewe nimemfanyia tu mambo mingi, lakini sasa amenifanyia vitu zingine mingi mbaya, ananichapanga like kila time.
Ai, wangetuchanua bwana. Unajua sasa hapo karibu hata sisi. Haya haya. Unajua karibu tusali.
Sikujua kama amebeba gun. Si tulikuwa tumetoka kwa nyumba, hata tulikuwa tunaenda out.
Eh,
Tuko na watoto wawili. Obvious, marriage imekuwa tu vile iko, si easy mimi na yeye. So tumekaa tu hizo miaka zote tuna yeye. Tukivumiliana. Akwangi toxic every time ni sometimes, cause most of the time akwangi around, amekuwa anakuwa job for like 6 months, anakuja one month hivyo anarudi job, so si kila time. Sijaifikiria kama itafika a place you will come and threaten my life like this. Sijaijua kama utainipulia gun yako and tell me that you'll kill me. So I don't want to be a victim like other people. So this marked the end of this relationship.
Ni yeye, si ndio? Wala ni yeye. Ni yeye. Madam, madam. Ni nini? Ona. Hebu ona ni sisi wale tumekuwa na wewe. Sasa kwani nini mbaya? Hebu ingia. Ni nini mbaya?
Anataka kuniua huyo mtu.
Nani tena? Eh, hebu ingia, umeingia kitoto? Kumeenda aje? Unajua sisi tume nini tukakimbia tuwapate. Kwani kumeenda aje?
Nikaenda nikaingia kwa mat.
Eh, hebu. Uweke hii. Aha.
Kuingia kwa mat, akanifuata akaingia na akaniambia nisijaribu kutoka.
Aha. Eh.
So the moment mat imesimama tu hapo nyuma ikishukisha mtu na mimi nikashuka mbio.
Ah.
Sasa ndo nilikuwa natoroka.
Like wakati mlitoka mlienda ukaingia kwa mat. Na yeye akakufuata tena hapo kwa mat.
Eh,
Kwani unajua mimi sijajua ni karao, ni mwizi, ni nani? Huyu.
ni askari.
Ni askari.
Mm.
Sasa mbona anatumia nini gani vibaya? Kwani gani ni si yeye ndo amecheat? Hmm?
Ni mtu tu as in, sasa nitakwambia aje, he doesn't care.
Ni overprotective ama ni nini ama tu ni
Overprotective
ai.
na ni toxic.
Huwa anakuchapa? Na sasa na wewe madamu, kama huwa anakuchapa si ungetuambia hata kidogo? Eh? Kama huwa anakuchapa, si hata ungetuambia?
Unajua sasa mi hata nilikuwa namuogopa bado, hata venye nilikuwa na overreact ni juu sasa mi nimekasirika. Yenyewe nimemfanyia tu mambo mingi, lakini sasa amenifanyia vitu zingine mingi mbaya na nichapanga like kila time.
Ungetuchanua bwana. Unajua sasa hapo karibu hata sisi haya haya. Unajua karibu tusali
Sikujua kama amebeba gun. Sisi tulikuwa tumetoka kwa nyumba, hata tulikuwa tunaenda out. Mimi sikuwa najua kama hapana.
Abebangi. Abebangi.
Sikuwa najua leo kwa nini amebeba, so sikujua ni nini ilikuwa inaendelea hata mimi.
Ai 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 ai. Sasa wewe, hii mambo si unaona inakuwa tricky hata wewe? Ai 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 ai. Sasa hii unaenda wapi sasa sasa? Utaenda aje?
Kwa nyumba.
Ai ai ai. Sasa si tunaweza fanya hivi? Sasa kwa nyumba obvious, ukienda kwa nyumba obvious atakupata hapo. Si mambo inaweza haribika.
Ama tuende nyinyi kwa ofisi yenu, alafu tutajua sasa, juu mimi namuogopa already. Sasa sijui sasa next step yenye atatake ni gani.
Acha basi twende tutafute mahali tu pazuri tuongee vizuri. Hai. Na sasa mbona ukae kwa nini, kwa toxic relationship tena na wewe? Si ungekuwa tu kama unajuanga vizuri anakucheat. Kwa sababu sasa hapo hata sijasoma hata message za maana. Kuna message ziko hapo mingi sana.
Unajua sasa mi familia yetu iko hivyo. Ukishakuwa kwa marriage, my mama anakuambia tu we tu jaribu, kila mtu ni kuvumiliana na marriage si rahisi. So
Anakuambia marriage si rahisi. Si rahisi na ukikufa itakuwa rahisi kweli? Mimi unajua tangu nianze hii kazi yangu sijaipigishwa magoti chini na mwanaume. Ni huko?
Eh, ni huko.
Eh?
Eh, ni huko.
Tumepitia njia yenye tupitiangi sasa. Ay, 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 ay. Wa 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 wa. Mmekuwa pamoja for how long hivi?
5 years.
5 good years. Mko na mtoto?
Wawili.
Mko na watoto wawili? Ai. Ai, ay, ay, ay. This is now too much. So do you have anyone unaweza pigia labda ka like your relative hivi?
Naweza pigia brother yangu maybe mahali nimesettle. Juu hata simu nilikuwa nimeacha kwa nyumba.
Na Yesu mwingine yako yenye tumesanitize? Iko nayo?
Iko hapa.
Ama ni yako nayo? Iko?
Ah ah. Ni kama amechukua tukiwa kwa gari.
Amechukua? Ay, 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 ay. Hapo sasa ndi ngori. Hapo sasa itakuwa ngori. Wa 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 wa.
Hiyo pata nifuata.
Ah, sasa unaona tuko hivi. Sisi ndo tunakuwa na makara wengi sasa. Akijaribu kukufuata huku kwetu, hiyo anaona moto.
Hii maji utapita.
Hapa.
Ah.
Niliamini last time, sijui je leo ni test.
Yeah, test but inaweza pita.
Inapita? Okay. Wa, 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 wa. Just pitiangi hii njia, inabidi nimepitie juu ya mbio. Nienda kwa ofisi yangu. Haya. Ah. Sawa, fanya aje?
Cha kidogo tushuke, kaa tu hapo hivyo kidogo. Ni kitu. Fanya aje? Tenda fungua ofe. Acha ndo aende ingie kwa hii mambo. You never know. Bwana yake unajua tumefanya kuzunguka. Sawa? Yes, hello my country people, my True K family, thank you for tuning in. Najua tuko katikati ya vidaa. Nimesema namna gani? Lazima nikuje na huyu mrembo hapa ili tumpatie a humble time aweze kutuelezea. We, usiwahi cheza na bunduki my friend. Hata saa hii nasikia nina hema. Mrembo, we, si unatuchanua tu mapema. Unajua ukiona kuna risasi mahali si mchezo hiyo.
Hata mimi sikuwa najua, ilinikuta tu.
Lakini ulikuwa unajua nakuanga nayo, si ndio? Okay, in your life mkiwa wawili, amewahi kuonyesha hiyo bunduki?
Hapana.
Today was the first time.
Haijafikia tu hiyo extent.
So ako department gani ya polisi? Juu wenyewe hiyo mi lazima nimreport. Juu hiyo ni ku misuse his power.
Okay, sasa mimi
Okay, kwa kesi I guess kuna kuanga na ile makosa ya provoking, unaweza kuprovoke venye maybe anaweza kuwa tumemprovoke, but unajua hapo ametukosea ama amekukosea na amenikosea personally. Juu mimi angeniambia tu mind your business. Sasa kuniambia niombe, si unaona? Hebu nielezee more about it, wewe na yeye.
Tumekuwa married.
Tafadhali changamka tu kidogo. Najua umechapa, umeshtuka, umetense. Najua that's why nimekupea time kidogo ukatulia kiasi, ndio sasa tuongee please. Niambie.
Okay, tumekuwa in a marriage for 5 years.
Okay.
So tumedate for 3 years before tukue married. Tuko na watoto wawili. Obvious, marriage imekuwa tu vile iko, si easy, mimi na yeye. So tumekaa tu hizo miaka zote tuna yeye. Tukivumiliana. Though it's because of my family pia.
What about your family?
Okay, sasa hata nikiambia my mom haezi shikilia story yangu. Ananiambia marriage is not easy. Hata mimi na babako tumekuwa in many challenges but tume go through them, tume survive.
So if it were not your parents, then ungekuwa na yeye sahi. So kinda your parents are the one who are forcing you to be in that marriage.
Yeah.
But why? You are over 18, you can walk out. You have all the rights to go against your own people.
It's true, but unajua sasa sometimes unaambiangwa money has power, so sometimes he literally does everything for my family in a way. So amemfanyia a lot, so pia unaona sasa my mom ako like he's a good man, amenifanyia hivi, ametufanyia vitu mingi kwa familia yetu, nini nini.
He does. If I can remember, you said wewe ndio ulimuokolea kitu kama 30,000, if I can remember very well.
Yeah,
That means pia wewe si ati hauna kakitu. Maybe tuelezee the reason behind wewe kukaa kwa toxic na so can we call it a toxic relationship?
In a way.
In a way. But at the end of the day, at least si kila siku anakuanga hivi.
Akwangi toxic every time, ni sometimes cause most of the time akwangi around, amekuwa anakuwa job for like 6 months, anakuja one month hivyo anarudi job, so si kila time.
Anafanya kazi na department gani? Ni KDF, ni DCI, askari wa kawaida?
Siwezi kuambia cause hata yeye mwenyewe hajai niambia anything, so ako like his work is none of my business.
None of your business. Hey. We?
Cause hadi uliona hataki anything about him ijulikane, he just wants to be like that. Cause hata enyewe hata hiyo time yenye saa mlisema mnafanyanga hizo nini sanitization na simu za watu, I wanted to know ni nini exactly inaendeleanga kwa simu yake, cause kushika simu yake hiyo ni kifo pia, utapigwa. Siwezi shika simu yake.
Simu yake.
Simu yake ni yake peke yake, but yake ni yangu mimi na yeye.
Yake ni yake peke yake, lakini yako ni yenu wawili. That seems so kind of different kidogo. Okay. Now, what do you want us to do for you?
The least yenye naweza taka tu mimi ni watoto wangu, nisaidie tu vile nitapata watoto wangu, niende tu niwachukue 'cause si feel kaa wako safe pia na yeye. Juu literally hata saizi hajafika kwa nyumba, najua tu ameenda huko maulevi zake, aende akakunywa pombe. Ndio sasa ako like, ah, huyo hakuna mahali anaweza enda, najua tu atakuja hapa kwa nyumba, nitamkuta tu hapa. So yeah, kwenye ako tu anakunywa pombe.
So the guy analewanga.
Sana.
After kulewa, how does he react akifika kwa nyumba, labda kuna watoto, mko na yeye pale, how behavior inakuanga aje?
Ni loving kwa kids wake, but to me,
Oh, so yeye si mrude, he's not a bad father.
But he's a bad husband.
He's a bad husband. Oh, maybe you always go against his plans ama his ideas, ndio maana akue bad husband to you.
Nakuanga so submissive. As in, najijua, najua mimi hakuna kitu anasema tufanye hivi, mimi nikasema the other way. Tunafanya tu vile yeye anataka, 'cause hata nitake kitu iende my way, itakuwa vita tu. Si go to his way tu.
Now, okay, now assume sasa your husband was not cheating, but alikuja akakwambia vizuri, "I want to marry a second wife." Could you give him a chance maybe to explain himself, or maybe could you take it better than for him to cheat on you?
Okay, unajua hiyo sasa yenye anafanya ndo cheating. Amekuja ameniambia, "Babe, mi nataka to take in another wife and nilikuwa nimekuja ni consult na wewe 'cause you are my first wife." To me it's not a problem.
It's not a problem.
Yeah, I'll just say
Why is not a problem? Many ladies are like, it's not good to date two women. It's not even allowed in the Bible.
it's not allowed in the Bible, but to me I'll say, yani ni kama nitakuwa nimekuja kupunguziwa some of the things. Yani nitasema, ah, at least I have someone to balance everything. It will not be always me and me alone. At least nitakuwa na mtu tunaweza mhandle tukiwa wawili for one. Yeah.
You're the first lady to hear accepting a second. Okay, by the way, maybe I can try to understand you because unajua nowadays kuna maugonjwa na nini. So there's a friend of mine ambaye ni shehe, aliniambia the reason as to why Muslims wanaekanga wanawake wanne it's because they believe there's no man mwenye anaweza kaa na one wife. So what about you? Is it true according to you?
Yeah, it's true 'cause hata the moment nitamwambia don't marry another one, ataenda tu atakuwa na like more than two hapo nje. So amekuja ameniambia nataka kuwa, mi nitakubali, but don't do it secretly. You're hurting.
Don't do it secretly.
Yeah.
Don't okay. It might not only be you, but maybe the other party, maybe unaweza pata hata yeye ajui kama ni wewe. So you know hiyo ni kaa kwa heart two swords. Unaona? Now ukiwa hapo kwa barabara, there's something you said and I didn't understand it very well. Eh? Since mkae pamoja, umenotice, so if right now maybe mungekaa chini muongee, would you take him back ama you feel like enough is enough?
To an extent ana threaten life yangu, nayo hiyo siwezi kubalia. I can't.
Si umesema he has never pulled his gun out again?
Yeah, but it's the first time, so that means he can't do it.
But you know you slapped him.
Yeah, I was angry.
You have the right to do that kwa sababu ulikuwa hungry. Na unajua mimi sikuwa najua kama ako na bunduki. Mimi ningejua ako na bunduki ningekwambia usiinue mkono. Unajua hiyo kitu inakupeleka dakika moja wewe. One minute you are in another place, hujui hell ama mbinguni. Haya. Wow. So what do you want us to do for you?
Just want my kids only.
We just want your kids. Take it easy. Everything is going to be okay. Kito?
Risk.
Huh?
Risk hapa tutauawa.
Ama tushtie ma DCI wawili.
Ah. Sasa tumsaidie tu. Yule jamaa venye alikuwa anakaa manze. Venye alifuata mbio anaweza mfanyia kitu mbaya.
Why? Unajua mabosi wake?
I know nothing about his work.
Actually hata hiyo job amepata tukiwa pamoja.
But there is always that second, inaitangwa nini ile, ule mtu ule mtu mwenye unaweza achia urithi wako, next of kin.
I just know his
Sio wewe next of kin wake?
I don't know. I don't know. I'm telling you, huyu mtu ni private, like hata sijui anything about his work.
Poa. Na ni ukweli mlikuwa mmeacha gari nyuma huko ikitoa moshi vile ulisema?
Yuko huko. Alikuwa anasema ataenda kutafuta makanika mwende akamtengeneze.
Kito, just cut the camera. We see what we can do. Tuonekana to make 2-3 calls. Then tuende hivyo juu. Tukienda hivyo peke yake bwana, ile kitu inaweza sikia umekuwa the next Brian Chira bwana, na si fiti. So one thing you can, maybe you can leave it to your husband, eh? Try to maybe akikuja kuona hii video, something about you, something from your heart. Maybe you can check out, ama you can look at the camera and tell him, address him direct. Just tell him what is in your heart right now. If kama amekuhurt, mwambie the reason mahali amekuhurt, just you understand what I mean, eh? Just take your time, look at the camera and talk to your husband, ama address him.
Okay. So this is to him. That is, kama you'll come across this video, just know that I tried my best. I really tried to love you, be the ideal woman that you will want in your life, but today marks the end. Like, sijaifikiria kama itafika a place you will come and threaten my life like this. Sijaijua kama utai nipulia gani yako and tell me that you'll kill me. So I don't want to be a victim like other people. So this marks the end of this relationship. Yeah, that's it.
This might be the end of this relationship. It might not be the end. We always not huwa tukubali sana kumaliza. Huwa tunataka tu kuelimisha. Sawa?
Yeah.
But we will try where we can. Okay? Be blessed wherever you are. Thank you very much, manze, my team, for being loyal and true all the time. Be blessed wherever you are. Kama usiku lala salama, kama ni mchana basi shinda salama. Asante.